Mahakama ya Embu kusimamisha kwa muda marufuku ya uuzaji wa muguka katika kaunti za pwani ya Kenya. Haya yanajiri wakati ambapo Rais William Ruto amekutana na magavana wa kaunti zilizopiga marufuku uuzaji wa zao hilo.
Baada ya marufuku ya uuzaji wa muguka kuwekwa na kaunti za Pwani, jaji wa mahakama kuu ya Embu Lucy Njuguna ameamuru kusitisha marufuku hayo iliyotolewa na gavana wa kaunti ya Mombasa Abdul Swamad Sharif Nassir kwa muda hadi pale malalamishi ya pande hizo mbili itakaposikilizwa tarehe 8 mwezi wa Julai mwaka huu. Katika uamuzi wake, Jaji Njuguna amesema mahakama ilikuwa imepitia nyaraka zilizoambatanishwa, vifungu muhimu vya katiba na mipangilio ya kisheria.
Tunaweza taka kuuliza governor akubali tuketi tukubaliane, na sisi tuko na hakika hata hii muguka itakuwa ni ya manufaa kwa watu wao.
Wakati huo huo, Rais William Ruto amekutana na magavana wanaolalamikia zao hilo la muguka ili kutafuta mwafaka. Rais William Ruto anatarajiwa kuzuru kaunti nne zinazotegemea mmea huo kibiashara kupata riziki ya kila siku ambazo ni pamoja na Mombasa, Embu, Kilifi, Embu na Taita Taveta. Wakulima na wafanyabiashara wa muguka wamekwama kwa karibu wiki moja sasa tangu amri ya kupiga marufuku kutolewa. Viongozi wa kidini pia wamejiunga katika mjadala huo, huku baadhi yao wakitaka marufuku kamili ya kitega uchumi hicho.
Tunasema hatutaki muguka. Sasa hii kama makamu wa rais, naibu wa rais amepiga vita pombe zinazoharibu watoto huko bara na kufanya madhara na hamkufanya maandamano. Sasa huku kwetu Kilifi,
Huku naye gavana wa kaunti ya Kwale Fatuma Achani akikariri msimamo tofauti na kufichua kuwa viongozi wa kaunti wamekubaliana kuweka kanuni na masharti za matumizi ya mmea huo.
Of course hatutoweka ban kwa utumizi wa muguka kwa sababu ya kisheria, lakini pia tunafuatilia zile njia za kisheria ili kuhakikisha utumizi wa muguka unakuwa regulated.
Asilimia kubwa ya wakulima katika kaunti za Kilifi, Kwale na Taita Taveta ni wafanyabiashara wa muguka, bidhaa ambayo inakuzwa katika kaunti za Embu, Kirinyaga na Tharaka Nithi.